Wangu, kumbe upo huku?
Naona jua.
Ah, wewe wacha tu.
Dunia mbaya jua.
Yaani kichefuchefu. Kijiji hichi toka tuhamie mtihani tu.
Kichefuchefu cha vipi? Una maana gani kusema mambo hayo kwamba kichefuchefu ulikotoka kwema?
Nimekutana na nani huyu jirani yako yule shoga yako yule unaongea ongea naye siku zile yule ndo ananipa michapo.
Ah, mda machua.
Eh, ananipa michapo.
Eh, anasemaje?
Ananiambia oh, sijui toka mwamie kijiji hichi Binti Musa yule sijui anaona kimya, mke wako hendi pale kumsaidia saidia vyombo kumpa taarifa kama wageni wamekuja. Umeona? Basi mimi hata sielewi rafiki yangu. Eh, na ninakwambiaje mke wangu? Nakupa taarifa. Umeona? Hapa hakuna kwenda popote. Umeona? Atawanyanyasa hao hao. Maana yake nimesikia taarifa yake yule bibi kwamba mgeni yoyote akija hapa lazima aende pale, eti ende akamkoshia vyombo, ende akanini, yani kama ndo anaomba ruksa ya kuishi kwenye kile kijiji. We tekea!
Hivyo mme wangu, mimi unavyoniona mkeo hapa nilipo, vyombo kuosha vya kwangu siviwezi. Hivyo nitaenda kwa binti Musa nikampigie magoti? Ninachojua mimi kutoka kijijini kwetu nimeambiwa anapigiwa magoti Mungu peke yake.
Ndio.
Yaani kama ni bora nitoke zangu hapa nipande gari niende Kawe nikasujudu kwa Mwamposa. Ni madhabahu yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Si unanielewa? Lakini eti kwa binti Musa kisa kujijia kodi unalipa wewe mume wangu. Na shida gani? Chakula unanunua wewe mume wangu, mimi nina hasara gani?
Yaani mimi nashangaa kweli rafiki yangu.
Eh?
Yaani mimi nakaa nabaki nashangaa tu sielewi hata nifenyeje. Hapa kama yeye ndo wanamuita sijui bibi nani, mimi nimetoka Sumbawanga na nilipotoka Sumbawanga mimi nimeaga. Hapa mke wangu kaza uti hivyo hivyo. Hakuna kwenda kumsalimia mtu yoyote wala kumsujudia.
Tatizo unajua nini?
Anasujudiwa Mungu tu peke yake.
Yaani mume wangu tatizo unaongea sana hujanisikiliza. Wewe umetoka Sumbawanga. Hujaonyesha mfano hapa mtaani toka tumehamia. Onyesha mfano ili watu wajue umetokea wapi.
Tulia.
Eh, hayo ndo maneno.
Tulia.
Onyesha mfano.
We tulia hivyo hivyo.
Hicho ndo mimi nataka. Onyesha mfano.
Tulia hivyo hivyo. Si unataka mfano?
Eh.
Wataisoma namba.
Ndio.
Baadaye bwana, mimi naenda kunywa kahawa kidogo hapo.
Haya. Mimi nikaoshe vyombo vya mtu. Mimi vyombo vyangu hivi vinanishinda. Niende kwa Bibi Musa nikampigie magoti. Huyu Mungu wangu tu anahitaji magoti yangu kila siku na sijapiga.